Okello mchezaji mzuri sana na Okello tumshukuru, tumeenda nusu fainali kwa jitihada zake, 16 bora kwa jitihada zake. Tumshukuru Okello.
Au kuna kitu kilifanyika bana?
Tumshukuru Okello. Sana najua atakuja Bongo, atakuja kuishi maisha mazuri.
Wazee wa mipango.
Mipango.
Yaani wanaona wazee wa mipango, wazee wa mipango.
Yaani mpira wa Afrika bila mipango utoboi. Haya, mimi natumika kufanya mazoezi. Nalipa mishahara mimi. Au mimi haya.
Mkeleketo wa Simba afu Mangungu hayupo. Mimi naumia.
Nimeitafuta picha ya Mangungu kavaa suti. Tafuta sija.
Basi hamna mcheka duguda. Alijendi.
Bwana mimi Mangungu ifunge Yanga mwenyekiti. Nitakubandika bana.
Naam, mtazamaji, nipo ofisini kwa Mchome. Bwana, kwanza ile ya mwaka mpya ndugu yangu.
Bwana tunashukuru kwanza. Mimi nimefurahi ule mwaka kuondoka bwana.
Mwaka ulikuwa na mambo mengi.
Mwaka ulikuwa na mabalaa. Bwana, heri ya mwaka mpya na iwe kwa yeyote anayetazama. Mimi kiukweli nimeuona na nashukuru Mungu umekuwa ni mwaka ambao naamini utakuwa bora kuliko uliopita.
Utakuwa bora kuliko uliopita. Maana hata timu yako ya Simba itakuwa iko vizuri zaidi.
Kwa swala la timu inshallah tuombe Mungu kama watasikiliza maoni yangu inaweza ikawa bora kuliko iliyopita.
Kijukuu cha Mtume.
Kama. Yaani hapo ni kama watasikiliza.
Bwana, tunaona maboresho ofisi, mambo yamekuwa. Bwana, nipo ofisini kwa Mchome hapa. Maboresho, mambo mazuri hapa, huduma za kifedha zinafanyika hapa ofisini kwa ndugu yangu Mchome, lakini pale nimeona kuna watu watatu. Kuna Gharib Saidi, mwamba kabisa kutokea Dar es Salaam Young African. Alafu kuna Mwigulu Nchemba, waziri mkuu. Alafu kuna Engineer Hersi Saidi. Sijaona pale picha Mohamed Dewji, wala sijaona picha Mangungu, wala sijaona picha ya Try Again. Kwa nini wakati wewe ni mkereketo wa Simba?
Kwanza ile picha iko ofisini. Haihusiani na masuala ya mpira kabisa.
Lakini wale nyuma yao kuna logo za mpira, lazima kuhusisha na mpira.
Ni picha tu nilizozipata ndo zina logo, lakini hazihusiani kabisa na ofisi. Hii ni biashara na wale unawaona ni wawekezaji. Unapomtaja GSM ni tajiri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha kabla ya kuwa waziri mkuu, Engineer Hersi. Hawa ni baadhi ya watu ambao mimi kwangu nawatazama na wanani-inspire kufanya vitu vikubwa. Unajua ukisikiliza historia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza ukajiuliza wewe Mchome wewe nani usifanikiwe? Yaani ukisikiza historia ya Waziri Mkuu anavyosimulia, unaweza kusema mimi nani nisifanikiwe? Kwa hiyo ni heshima kuwa na picha zao ofisini kwangu, ni watu wanani-inspire sana. Huwezi amini kuanzia nilivyobandika hizo picha hapo. Ikifika saa 12 asubuhi usingizi unakata. Alafu kuna nafsi inaniambia wayo ofisini.
By the way ni inspiration ambayo tayari inaanza.
Yaani hao ni watu ambao wanani-inspire mimi nipambane.
Kuna mtu anaweza kujiuliza bwana Mchome ni shabiki wa Simba, umevalia jezi ya Simba, matukio ya Simba baadhi unakuwepo pamoja na changamoto ambazo zimepita za hapa katikati. Kwa nini asiwepo Mohamed Dewji? Kwa nini asiwepo mwenyekiti wa klabu Mangungu? Kwa nini umeweka hao?
Kwanza hao nishakwambia ni watu wanaoni-inspire.
Sawa, na
unajua iko hivi, unaweza kuwa shabiki wa Simba mfano, lakini usimkubali kiongozi aliyopo kwa sababu yule amewekwa pale na watu wengine.
Kwa maana yake humkubali Mangungu.
Na ukiangalia hata Mangungu hajapata kula za 100%.
Kwa maana yake wewe humkubali Mangungu.
Mimi namkubali Mangungu, ni mwenyekiti wangu. Tena Tamweka sababu nafasi ipo, kwani kumejaa.
kama unamkubali kwa nusu mweke. Baada ya eka za hapa na pale ndo kwa shida sana utamweka.
Nitamweka, ila Mangungu siku ukiifunga Yanga ukiwa madarakani takuweka pale.
Sasa kama nakuelewa, kwa maana yake au ukiangalia kwenye bodi ya namna gani vipi ya Yanga, Mwigulu yupo. Yule rais huyu ndo mwekezaji wa Yanga. Kashaifunga Simba goli 5, kashaifunga Simba goli 2. Yaani kawanyanyasa Simba vya kutosha zaidi. Kwa hiyo Mangungu akifanya vizuri, akimpasua Yanga una
pale utamkuta Murtaza Mangungu.
Kwa ofisi yako ni miongoni mwa ofisi ambayo kuwekwa kiongozi sio kwa rais, sio mpeche mpeche.
Wewe kukaa ofisini kwangu kwanza inabidi uwe na vitu. Yaani hata mtu akiona tabasamu ajisikie raha kukuona pale. Yaani ujozo akamweka Mangungu afu tukatoka tukaje tukapigwa na Yanga. Akija shabiki wa Simba hapo ana mind.
Sasa mashabiki wa Simba wakija hapa kufanya transfer za pesa hawajapungua pungua kuja kufanya miamala, maana sasa umewawekea kabisa kuonyesha kwamba mimi bwana Yanga nawakubali.
Kwanza walio wengi waga wanafurahia sana hapa. Mpira sio uadui.
Yaani mpira ni furaha. Yaani mimi shabiki wa Simba kuwaweka watani pale sio shida. Mimi kiukweli kama mambo yangu yakikaa vizuri, tatatengeneza hata picha zao hao watu nikae nazo nyumbani. Wananivutia na wanani-inspire kwa vitu vingi.
Kuna hao wengine wanasemaga bwana hapana bwana Mchome bwana, Mchome anatumika na Yanga huyu bwana. Leo tunakuta picha hapa na vile ambavyo vinasemekana inawezekana ikawa vina ukweli ndani yake.
Kwa hiyo mimi ndo nasajili wachezaji wa Yanga. Mimi nasajili. Haya, kutumika kwenye usajili.
Wao ndio wanavyosemaga. Kwani wewe ukutani nazo hizo?
Ngoja haya, mimi natumika kufanya mazoezi. Nalipa mishahara mimi. Au mimi haya hapo Simba hapo.
Mdomo wako mbaya.
Tuashumu sasa hapa Simba mimi nalipa mshahara nani? Hadi useme Mchome anatumika. Namlipa nani mshahara? Na msajili nani pale?
Hamna.
Hamna. Sasa mimi natumika nini? Uelewa. Kwanza mimi Clatous kurudi Simba naona sio maamuzi sahihi. Ingawa mchezaji ni sahihi kwa kiwango cha Chama, kwa wale namba 10 waliopo pale Simba hamna anayemkamata kwenye uwezo wa kutengeneza nafasi na kuipa timu balance na utulivu, hamna anayeweza kumkamata. Talenti ya Chama ni kubwa. Shida inakuja atakapokutana na Yanga atafanya nini? Kwa sababu gani? Chama ashakuwa mchezaji wa Yanga, katoka Yanga kaenda Singida. Kabla ya kwenda Yanga alikuwa Simba. Kipindi yuko Simba tunakula zile gongo tano.
Unacheka kidogo.
Gongo Tano.
tano. Yaani baada ya kuhuzunika unacheka.
Kinachonifurahisha ni nini? Chama alihusishwa kwenye kuuza mechi
na Manula.
Alikuwa Chama, Manula, haya Baleke, Inonga. Tuliwakashfu kwamba yale ni maduka. Na wale wote Mungu ibariki wakafanyaje?
Wakaondoka.
Wakaondoka. Sasa je, unataka kumrudisha Chama kabadilika nini?
Miaka 35.
Umri sio kigezo. Talent ya Chama inajulikana. Kabadilika nini? Duka kafunga.
Labda kaenda Singida akajifunza kitu, kapita Yanga kaenda Singida akajifunza kitu.
Duka kafunga.
Duka gani sasa?
Na unajua ana mahusiano gani na viongozi wa Yanga au wa Singida? Si ndio yale yale. Wanaanza kusema mashushushu.
Kwa hiyo wanasema mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri, zote heri.
Kwa sababu huwezi jua ana mahusiano gani na kule alikotoka. Yaani mwanangu, kama shida wachezaji wengine wanapatikana kwa gharama, watutengezee lipa namba. Yanga mbona washachangishaga? Yanga sio ilikuwa ipo Yanga ya bakuli.
Sisi mlikuwa mnawasema Yanga wa bakuli, mlikuwa mnaisema.
So walichangisha na mambo yakawa yanaenda. Tuliwasema si maisha yalienda. Tunakwama wapi? Tuchangishe na yetu pia yaende.
Kwa mchangishe mpate mchezaji mwenye kaliba ya Chama, lakini si Chama, mwenye ubora mkubwa.
Mwenye ubora, yani pale kwa kocha aliyekuja Steve Barker anaitwa. Ni kocha wa project. Sasa Chama unaenda kuandaa project gani?
Lakini yeye wanawavusha kwenda robo finali.
Kwani huu usajili wa Chama wa miezi 6 au?
Inawezekana labda temporary.
Sijajua wenyewe wataamua nini, lakini wachezaji wa Afrika wapo na hakuna mkataba usionunulika duniani, haupo. Wa mchezaji wa mpira haupo. Kwa hiyo kama wachezaji wapo na mikataba yao inanunulika, basi shida ni hela.
Bwana, timu imeondoka jana, lakini wakati wanaondoka tulikuwa pale bandarini. Charles Ahoua, Elie Mpanzu si miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Charles Ahoua akihusishwa kuondoka Simba. Unadhani wakati sahihi Simba hata kama Laja wanamtaka kwa sababu Fadlu Davids ndo mtu ambaye anamhitaji zaidi Charles Ahoua, ni sahihi kuweza kumwachia ama waendelee kung'ang'ania wakaze aendelee kutumikia Simba?
Jean Charles Ahoua ni aina ya mchezaji ambaye kashatukanwa sana Simba. Yaani katika wachezaji washakula matusi vikoba na vikoba Jean Charles Ahoua. Kitendo cha Jean Charles Ahoua kuwa mbali ya kocha, basi wawe na uhakika anaondoka. Kwa sababu kule kocha anaenda kuandaa project zake za mazoezi, yaani ni kama pre-season ya Simba. Kama hawana uhakika wa Jean Charles Ahoua kuondoka, aende Zanzibar haraka. Elie Mpanzu ni kawaida yake kuringa. Aya.
Si anajua?
Anaringa. So anajua. Kwani Pacome hajui?
Anajua.
Yanga wakisema wachezaji wote waende Zanzibar, Pacome atabaki. Ukiona mchezaji Yanga hayupo kwenye timu, ana sababu ambazo zinajulikana. Yaani ukimuuliza shabiki wa Yanga labda kwa nini Pacome hajaenda Mapinduzi, atakupa sababu zinajulikana. Lakini leo sababu ya Mpanzu na Ahoua kutokuwepo ni tetesi. Wewe mwenyewe hapo una tetesi, anaenda Laja, anaenda wapi? Mimi nadhani kwenye hili tuwe wakali kidogo, viongozi wawe wakali. Hao wachezaji wanaharibu timu. Kama mchezaji anaondoka aende, kama anabaki aende Zanzibar. Imeisha hiyo.
Full stop.
Full stop. Lakini Mpanzu, unakumbuka dirisha la mwaka jana alichelewa pre-season kuripoti, hadi mwisho wa siku timu ikawa haina pattern pale mbele, timu ikawa haina muunganiko pale mbele, kila mchezaji akawa anacheza kivyake. Kwa sababu gani? Alichelewa. Kwa hiyo hichi kitendo cha kuchelewa na kocha anaenda kufanya selection, ile dirisha la usajili lazima kocha akatoe mapendekezo yake, huyu anabaki, huyu anaenda.
Sawa. Ukiangalia kwa Yanga tayari kaingia ingizo la Damaro, lakini Marouf Tchakei akihusishwa kwenda Dar es Salaam Young Africa. Nadhani wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu wakati grupu la wachezaji wanatoka tena wanakwenda Singida Black Stars, akihusishwa Balla Conte, Celestine kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na huku akiingia Tchakei, lakini Dumai Damaro tayari amesha ingia, wanasubiri tu kuona usajili wa Marouf Tchakei. Ni wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu ndani ya Yanga.
Kwanza anaitwa Damaro Kamara Nyakabindi Masanja. Yule ni Msukuma.
Kutoka Mwanza.
Yule ni Msukuma, mtaje vizuri bwana.
Anaitwa nani?
Damaro Kamara Nyakabindi Masanja.
Yaani mchezaji wa Simba Chaza huwa ulikusumbuka kumtaja, lakini Damaro unamtaja kwa vizuri zaidi.
Ni Msukuma yule, ni wa nyumbani, jirani.
Bana.
Mwanza na Kigoma sio mbali. Yule ni Msukuma.
Ndio.
Na kazaliwa pale visiwa vya Ukerewe. Umri wake 2002 tunao kama miaka 23 fulani. Bado ni kijana. Alienda Guinea kwa kusoma. Nakupa historia haraka haraka afu tumchambue.
Ndio.
Baada ya kusoma akajiunga na under 17 ya kule, kacheza cheza vilabu, baadaye karudi nyumbani Mwanza, Singida wakamuona wakamsajili kama Mtanzania.
Kama Mtanzania, mtoto wa nyumbani.
Baadaye kasajiliwa Yanga. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Unajua ni usajili mzuri ambao kwanza unatia mashaka sana kwa Simba. Kwa sababu mchezaji mzuri kaenda Yanga, ni pressure.
Kumbe Yanga wanafanya usajili kwa ajili ya kumpasua Simba kila siku.
Yanga usajili anaofanya lazima aangalie ligi ya ndani mpinzani wake na aangalie kimataifa wapinzani wake. Kwa mpinzani wa Yanga ndani ni Simba. Kwa lazima aangalie sisi anatumudu vipi. Kwa ukimwangalia Damaro Kamara Nyakabindi Masanja ni kiungo mkatashoka, kiungo kazi, kaliba ya Aridi ya Ucho. Wanaendana endana hivyo uchezaji wenye nguvu. Na Yanga alikuwa na shida ya namba 6 wa aina ile. Unatoka ameondoka Aridi ya Ucho kaja Musa Balla Conte, bado ikaonekana Musa Balla Conte anashindwa kudeliver kile ambacho Yanga wanakihitaji. Sio kafeli, kashindwa kuwapa. Kuna uwezekano Musa Balla Conte angeenda Simba ingekuwa first 11 kutokana na uhitaji.
Kile ambacho Yanga wanakihitaji.
Musa Balla Conte Simba first 11 kutokana na uhitaji wa timu. Lakini ukiangalia uhitaji wa Yanga imeshindikana. Wamemleta mvunja kuni Damaro Kamara Nyakabindi Masanja.
Masanja.
Kwa hiyo yule atawasaidia kwa sababu ile double pivot pale atakuwa na Duke Oga.
Abuya.
Shughuli ya Duke inajulikana, hamna asiyejua shughuli ya Duke. Sasa Nyakabindi Masanja pale, Duke Oga Abuya pale, Mudathiri asimame juu yao, kiukweli itakuwa shughuli ambayo mpinzani lazima uombe maji. Ukisema utanue pembeni, kati pamekuwa pagumu, utamkuta Shabalala, utamkuta Yao Yao yuko pale, utamkuta Mwenda yuko pale, utamkuta Shedrack Boka yuko pale. Haya, ukifurukuta ukawapita, utamkuta Baka Jobu Mwamnyeto Frank Assinki. Kwa mziki ni mkubwa kiukweli. Kwa hiyo Yanga anazidi kujiimarisha kwenye swala la ulinzi, kwa sababu yule ni kiungo mkabaji. Yule Damaro Kamara Nyakabindi Masanja huwaga anarudi hadi namba 5 kusaidia kuzuia. Kwa hiyo ni beki mzuri, ana energy, ana nguvu, atawasaidia. Yeah.
Vizuri kabisa.
Na ana nidhamu ya mpira.
So red card inayotembea ile. Sisi tuna kiungo ambaye ana mechi 5 za ligi, ana mechi 3 za kimataifa, mechi 8 namba 6 ile. Famasi Haaland. Hana nidhamu.
Wana Mchome, tumalizie na national team dhidi ya Morocco. Una cha kuwadai hata wakipoteza mchezo?
Yaani hilo neno la hata wakipoteza litoe. Hiyo sio hata wakipoteza. Hapo tushatolewa. We nini?
Yaani hata
toa neno hata.
Kwani uoni booster ambalo Miguel Gamondi amelitengeneza na kwenda kumchomoa Morocco?
Mashindano yako kwao. Wenyewe ndo wenyeji. Wanaoyaratibu hayo mashindano. Kwani wenyewe unadhani kuichagua Tanzania hawajaona hilo swala? Wale waliona katika timu zilizofuzu pale yenye ahueni ni Tanzania.
Kwa mantiki hiyo, kama Mchome Mapovu umeikatia tamaa national team.
Sijaikatia. Ile quality ni mbingu na ardhi na Tanzania. Wana mchezaji yuko Madrid. Anaitwa Ibrahim Diaz.
Ndio.
Wana mchezaji ambaye yuko PSG. Nani yule wanamuita Ashraf Hakimi. Umeelewa? Aya, wana wachezaji si ukigugu wewe unakutana si tuta huko. Tuta ile Ulaya ile.
Tunisia lakini alikaziwa.
Nisikilize, wale VAR ya kwao. Mashabiki full house wa kwao. Uwanja wa kwao, umeme wanalipa wao. Refa wanamleta wao. Wewe unatokaje? Au ndo tutiane moyo? Bana, ngoja niwatie moyo. Niwatie moyo. Morocco bana wanavuta pumzi kama tunaovuta sisi, na mpira unadunda. Kwa hiyo unaweza ukadundia upande wao au ukadundia upande wetu tukashinda, lolote linawezekana. Wachezaji wakapambane.
Hapo unawatia moyo. Sasa kwa nini mashabiki wa Simba mnalalamika kwamba Gamondi hawapi nafasi wachezaji wenu?
Pale hamna quality, wachezaji hawana quality ya kupewa nafasi.
Kwa Gamondi yuko sahihi.
Yuko sahihi yule Gamondi yuko tofauti kidogo na wao makocha wengine. Gamondi sio Mswahili. Gamondi yule ni mzungu. Kwa hiyo wazungu wenye akili zao kama wale hawana ushabiki. Kwa sababu anajua pale nikisifia nasifia karia yangu. Nikiharibu naharibu karia yangu. Eti kisa tu kuwaridhisha mashabiki wa Simba na Yanga. Hana muda huo.
Mnoga Shabalala, wewe unaondoka Mnoga na Kapombe unaondoka na nani?
Amnoga mzuri, Kapombe ni mzuri, ila kuna limit ya muda. Yaani Kapombe kama unahitaji matokeo basi nyuma uanze na back five. Yaani ile namba 2 acheze Jobu. Kapombe apande juu. Anamwaga maji vibaya mno. Hiyo ni plani za kiufundi hizo.
Mimi wewe Mchome wewe, hebu nitajie kikosi ambacho unaona wewe kikianza at least mchezo wa Jumapili dhidi ya national team hiyo. Kina Vizuri Foba.
Kianze chochote.
Kianze Bwana Mwamba, Wewe umeikatia tamaa bwana.
chochote. Nisikilize. Kuna VAR. Baka kama alimshika yule mtu ndevu ikafunikwa penalti. Mechi ya Tunisia hukuiona? Alimshika yule jamaa ndevu hivi ikafunikwa penalti. Ikaonekana amemkaba. Tena wakagandisha pale mkono huko hivi amemkaba huyu. Sasa wewe Morocco yuko nyumbani unafanya nini? Acheze yoyote hata mimi lawama na wachezaji wa timu ya taifa sina. Morocco ndio namba 1 kwa ubora Afrika. Tanzania namba ngapi?
Baada ya kumpasua tunapanda.
Mpira hauna miujiza kaka.
Bwana ndugu yangu mimi nikushukuru sana. Unasikia sasa hivi unaitwa Mchome Alan Okello.
Okello gani yule wa Vipers?
Eh.
Sana mshabikiaje mtu wa Uganda?
Sasa nimsikia mwanao yule alisema anamhusudu.
Okello mchezaji mzuri sana. Na Okello tumshukuru, tumeenda nusu finali kwa jitihada zake, 16 bora kwa jitihada zake. Tumshukuru Okello.
Au kuna kitu kilifanyika bwana?
Tumshukuru Okello. Sana najua atakuja Bongo, atakuja kuishi maisha mazuri.
Wazee wa mipango.
Mipango.
Yaani wana wazee wa mipango, wazee wa mipango.
Yaani mpira wa Afrika bila mipango utoboi.